Ni wakati mwingine tena tumekutana hapa, mtazamaji wa Gift Online TV, ili uweze kupata taarifa zetu na kuendelea kuifuatilia simulizi hii. Subscribe pale tu unapo subscribe unakuwa ni wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Tukumbuke sehemu ya tatu tuliweza kuishia pale ambapo Sara aliweza kumkalia kitako Kelvin kuhusiana na picha ambazo ziliweza kuletwa nyumbani, lakini Kelvin alisema kwamba alikuwepo ni mfadhili wake wa zamani. Kwa hiyo hapo ndipo tulipoishia moja kwa moja. Basi kwa siku hii ya leo tutaendelea na sehemu ya 4 ambayo tutakwenda nayo sambamba kwa siku hii ya leo. Sara anamkalia Kelvin kitako kuhusu picha zile. Kelvin anamjibu kwa upole. Kelvin: si mpenzi, ni mfadhili wa zamani wa biashara. Jina lake ni Clara. Nilihofia kukuambia kwa sababu ya historia yetu. Lakini Sara anashindwa kumwamini kikamilifu. Lakini Clara anafika nyumbani kwa Sara na Kelvin akidai anataka kurudishiwa pesa alizowahi kumpa Kelvin kama mkopo. Anaonekana mrembo na mwenye mvuto, jambo linaloongeza hofu kwa Sara. Lakini Lisa akawa bado anapinga. Lisa anamwambia Sara, Lisa, mama usimwamini huyu Clara, kuna kitu kimefichwa hapa. Sara anahisi binti yake anaona mbali kuliko yeye. Lakini tukumbuke kuwa biashara nayo bado inazidi kuwachanganya kichwa, ambapo Vanessa anarejea kwa nguvu. Gazeti linatangaza kuwa Vanessa sasa ni mkurugenzi wa kampuni ya kimataifa inayofadhili miradi mikubwa nchini. Kwenye mahojiano anasema, Vanessa, nina unfinished business na Sara. Hila za kibiashara zinaanza, ambapo Clara anaanza kumsaidia Kelvin kwenye mikutano ya kibiashara. Sara anajihisi kusukumwa pembeni. Watu wa karibu wanaanza kunong'ona, labda Kelvin na Clara wana zaidi ya urafiki. Mashaka yanakuwa makubwa. Asha anamwambia Sara kuwa alimuona Kelvin na Clara wakishikana mikono wakiwa kwenye mgahawa. Lakini Sara anavunjika moyo baada ya kupata maneno haya kwa rafiki yake Asha. Uamuzi kutoka kwa Sara. Sara anamuuliza Kelvin moja kwa moja. Sara, ikiwa unahitaji kuchagua kati yangu na Clara, chagua sasa. Kelvin anamkumbatia. Anamwambia, wewe ndiye kila kitu kwangu. Clara ni historia. Vanessa anaajiri watu kuvamia moja ya maduka ya Sara na kuharibu bidhaa. Polisi wanaanza uchunguzi, lakini anakwepa kwa kutumia ushawishi wake. Lisa anashiriki kwenye shindano la sanaa la kitaifa. Uchoraji wake unagusa mioyo ya watu kwa kueleza maumivu na imani katika ndoa. Anaibuka mshindi. Lakini baada ya hayo, Clara anafichua ukweli. Clara anamwambia Sara, Clara, Kelvin alikuwa karibu kunioa kabla hujakutana nawe. Nilimsaidia kwa kila kitu. Sitaki kumchukua, ila usidharau mchango wangu. Sara anatetemeka. Anagundua kweli Clara ana historia kubwa na Kelvin. Hapa ndipo mgawanyiko unapoanza. Kelvin anashindwa kuelezea vizuri historia yake na Clara. Sara anahisi amedanganywa. Anahisi kufikiria kama ndoa yao inaweza kuendelea. Kuna kuwa na shambulio na Vanessa, ambapo Vanessa anampigia kelele hadharani kwenye mkutano wa kibiashara. Vanessa anasema, Sara ni mama wa kambo tu, sio mfanyabiashara wa kweli. Amefanikiwa kwa msaada wa wanaume. Maneno hayo yanamuumiza Sara, lakini yanamfanya aazimie zaidi. Lisa anamtetea mama. Lisa anasimama mbele ya kamera na kusema kwamba mama yangu sio mama wa kambo tu, yeye ndiyo nguzo ya maisha yangu. Bila yeye nisingekuwa nilipo leo. Watu wanashangilia, jina la Sara linapanda juu mitandaoni. Ushahidi mpya unaweza kupatikana ambapo Asha anapata ushahidi kuwa Vanessa na Clara wanashirikiana kisirisiri. Wameungana ili kumwangusha Sara na kumtenganisha na Kelvin. Ukweli unaibuka. Sara anamkabili Clara na Vanessa mbele ya Kelvin. Ushahidi unaonyesha walipanga kumchafua Sara kwa madai ya uongo. Kelvin anamuona wazi Vanessa kama adui na Clara kama msaliti. Lakini Clara alikuwa na moyo wa kipekee ambapo alianza kuomba msamaha. Clara akalia mbele ya Sara huku akisema, nilihisi nimeachwa, nilitaka tu kulipiza kisasi, lakini sasa naona nimeharibu kila kitu. Sara anamjibu kwa utulivu, msamaha ni mgumu, lakini ni silaha yangu kuu. Vanessa anasalitiwa. Vanessa anabaki peke yake baada ya Clara kujitoa. Anaapa, Vanessa, nitaangusha familia hii hata ikiwa ni mara yangu ya mwisho. Kelvin anamwambia Sara ukweli wote kuhusu Clara na historia yao. Kelvin anasema, nilikuwa naogopa kukupoteza, ndio maana nilificha, lakini sasa nakwambia kila kitu, sitaki siri tena. Sara anamwangalia, moyo wake ukipigana kati ya hasira na upendo. Sara anamwambia Kelvin, ndoa yetu imesimama mara nyingi kwenye kivuli cha usaliti. Sasa ni wakati wa kuamua, uaminifu au kuachana. Kelvin anakiri yuko tayari kupigania ndoa yao kwa kila hali. Wakati Sara anamkumbatia Kelvin na kumwambia kwamba tunaweza kuendelea kuishi katika ndoa kwa sababu mimi wakati wote ninaamini kwenye ndoa. Kelvin anakuwa na moyo wa huzuni. Kelvin anaamka usiku akipiga kelele na kusema, Sara yuko wapi? Polisi wanamwambia bado hawajapata mwanga. Lisa anamkumbatia baba yake, machozi yakimtiririka, akijiuliza kwamba ni kwa nini Sara ameweza kufanya kitendo hicho cha ajabu. Sara akiwa kwenye ghala lenye giza anajaribu kukata kamba kwa kipande cha chuma kilichovunjika. Sara akijiambia, hawawezi kunivunja, nina familia inanitegemea. Mwenyekiti anamjia Sara akiwa amevalia koti jeupe na kofia, akimwambia, wewe ndiye sababu familia yangu iliporomoka miaka iliyopita. Nitahakikisha familia yako pia inaumia. Upelelezi unaendelea. Kelvin anakutana na Clara na Clara anamwambia, mwenyekiti ni mtu wa karibu zaidi kuliko unavyodhani. Angalia nyuma ya historia ya baba yako. Jaden anamwambia Lisa atamsaidia kwa kila hali, na akisema, hata kama mama yangu Clara aliwahi kuwa upande mwingine, mimi niko upande wako. Lisa anaanza kumwamini tena. Lakini hapo hapo barua ya siri inatoka, ambapo Asha anapata barua iliyoachwa mlangoni. Ndani yake kuna ramani inayoonyesha mahali ghala lilipo, lakini imechorwa kwa mikunjo. Kelvin na polisi wanapokuwa wakifuata ramani, gari lao linafungwa breki ghafla. Watu wasiojulikana wanawashambulia, lakini wanatoroka kwa tabu. Tukirudi kwa upande wa mwenyekiti, anamwambia Sara, chagua biashara yako iungue kabisa au binti yako aumie. Sara anakataa kujibu, macho yake yamejaa ujasiri. Lisa anaota ndoto ya mama yake akimwambia Sara, usiogope, wewe ndiye mwanga wangu. Lisa anaamka na nguvu mpya. Polisi wanagundua mwenyekiti ni mtu mwenye pesa nyingi sana na aliwahi kushirikiana na baba yake Kelvin kwenye mradi ya kifisadi miaka ya nyuma. Polisi wanashuku Jaden anaweza kuwa anawapelekea pabaya. Lisa analia.
hapana, yeye si adui, ana moyo msafi. Kelvin na timu ya polisi wanapata ghala lililoachwa. Wanaingia kwa tahadhari kubwa, lakini wanakuta liko tupu, ila lina picha za Sara zikionyesha bado yuko hai. Usiku Sara anaweza kuvunja na kuvuta na kukata kamba zake na kutoroka kidogo nje ya ghala, lakini anakamatwa tena, akapigwa na kurudishwa ndani. Mwishoni mwa siku mwenyekiti anaingia ghafla kwenye ghala bila kujificha. Sara anatetemeka anapomwona uso wake. Wewe. Lisa anapokea meseji. Mama yako bado yuko hai kwa sababu ninataka iwe hivyo. Usinitafute. Anaanguka na kulia kwa uchungu. Lakini Clara anamwambia mwenyekiti, mwenyekiti ni mtu anayekuwa karibu na familia yako kuliko unavyofikiria. Nilipomwona mara ya kwanza nilishtuka, lakini sikuthubutu kusema. Kelvin, Lisa na hata Clara wanakaa mezani kwa mara moja na kuzungumza. Kelvin anasema tumepoteza mengi kwa kugawanyika, sasa lazima tushirikiane kumrudisha Sara. Wanakubali kuwa timu moja. Timu ya polisi wanavizia msafara wa watu wa mwenyekiti. Risasi zinasikika, milio ya magari ikisikika. Kelvin anaumia moyo lakini hawakati tamaa. Sara anasikia milio ya risasi nje ya ghala, anajua familia yake ipo karibu. Anapiga mayowe. Niko hapa, niko hapa. Kelvin anaingia katika ghala kwa damu na jasho. Anamkuta Sara amechoka lakini yupo hai. Anamkumbatia kwa nguvu. Lakini nyuma yao mwenyekiti anawatazama akitabasamu kwa uovu. Bado mchezo haujaisha. Hapa kuna kuwa na sintofahamu ya mwenyekiti kuweza kuingilia jambo hili na kuhakikisha kuwa familia ya Kelvin pamoja na Sara haikai katika mstari ulio mzuri. Kutokuwepo kwa kutokuwa na imani katika ndoa kwa kuweza kuongeza upendo wa ndoa yao, lakini pia katika biashara yao kuweza kuwa na matatizo ya hapa na pale. Lakini Sara anarudishwa nyumbani, familia yote inasherehekea kwa machozi ya furaha, lakini hofu bado imetanda. Sara, tuliokoka lakini najua hii bado haijaisha. Polisi wanamwambia Kelvin kuwa mwenyekiti ni mtu mwenye nguvu kubwa serikalini na kiuchumi, kumkamata si rahisi bila ushahidi thabiti. Kelvin anakumbuka sanduku lililokuwa nyumbani kwa baba yake zamani. Ndani yake anakuta waraka kwa ushirikiano wa kifisadi. Jina la mwenyekiti liko humo, limefutwa kwa wino lakini linaonekana kidogo, Matthew. Sara anamwambia Kelvin, ikiwa mwenyekiti ni ndugu yako au mtu wa damu yenu, je, utaweza kupigana naye kweli? Lisa akiwa chuoni anakutana na mtu mzima anayetazama uchoraji wake. Baadaye anamwambia, sanaa yako inanikumbusha dada yako Sara. Lakini Lisa anashangaa, unamjua mama yangu, lakini mtu huyo anapotea ghafla. Jaden anafichua siri na anamwambia Lisa kuwa Clara alimwambia siku moja kwamba mwenyekiti ni mtu ambaye familia ya Kelvin humuita mjomba, na Lisa anatetemeka. Sara na Kelvin wanajaribu kuishi maisha ya kawaida. Wanakula chakula cha jioni pamoja kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Sara anasema, natamani huu usingekuwa mwanzo wa shujaa mwingine kutuvuruga tena. Lakini Vanessa anarudi tena. Vanessa anajitokeza na kusema, nilihisi vibaya nilipoona kilichotokea, lakini sasa naona hatari yenu ni kubwa kuliko mimi. Tuwe timu.
Sara anabaki kushangaa kama anaweza kumwamini. Polisi wanapata video inayoonyesha mwenyekiti akizungumza na wanasiasa wakubwa. Uso wake umefichwa, lakini sauti yake inafanana sana na mjomba Kelvin Matthew. Lisa anahoji, baba, kwa nini hukutuambia kuhusu mjomba Matthew? Kelvin anakunja uso. Nilidhani alikufa miaka mingi iliyopita, kumbe bado yu hai. Hali inazidi kuwa ngumu. Matthew anatuma ujumbe unaosema, mliochagua familia badala ya siri, sasa mtalipa gharama. Mpaka kufikia hapa kwa siku hii ya leo, hatuna la ziada, lakini endelea kutufuatilia katika simulizi hii ya Niliamini Kwenye Ndoa, ambayo inaonyesha ndoa ambayo haina amani, haina utulivu kutokana na watu wanaoingilia, ikiwemo wanawake waliopita wa Kelvin wakiweza kurudi kwa Kelvin na Kelvin kutokuweza kuwa na utulivu, lakini baadaye pia anasimama katika uimara wa yeye pia kuweza kudumu vizuri na mke wake ambaye ni Sara. Kwa hiyo tusubirie sehemu ya 5 ambayo itaweza kufuata. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikutakie wakati mwema.